Na ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa nina samaki na samaki tena safi kabisa, jamii ya sato ama wengine wanaita magege. Sasa leo nataka nikuelekeze kwa sababu mtu ameuliza swali na ni swali la muhimu sana. Nikwambie tu kwamba jamii zote za nyama zina uwezo mkubwa wa kusambaza bakteria tena kwa kiasi kikubwa usipokuwa makini. Hii ni nyama nyeupe tofauti na nyama nyekundu, lakini zote zina uwezo wa kusambaza wadudu haraka sana kwenye vyombo vyako vya nyumbani. Kwa hivyo unaposhughulikia samaki hakikisha unaimaliza na ndio unahamia kazi nyingine. Leo nataka nikuelekeze sehemu za samaki ambazo ni rahisi kubeba bakteria na usipokuwa makini ni rahisi kueneza bakteria na ukapata matatizo. Kitu cha kwanza ni kwamba unapoona utumbo wa samaki, tumbo, unaona hapa tumetoa utumbo wa samaki. Usipotoa mapema ni rahisi kubeba salmonella na E. coli kwa kiasi kikubwa na ukasambaza kiurahisi, na ndio maana wenzetu wanakimbilia kutoa hata wanaosafirisha kutoka mkoani au wapi, ili ni rahisi sana utumbo kubeba wadudu kiurahisi sana. Mfano umeme unaweza katika ghafla, una friji, inaweza ikawa ni hatari sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba huku kunakuwa vizuri. Lakini pia ini au maini ya samaki ina uwezo wa kubeba bakteria kwa kiasi kikubwa. Kama samaki amekaa muda mrefu, ni vizuri ukatoa maini ukatupa, aidha ukatoa mapema ili samaki ibaki vizuri. Lakini kingine ni magamba. Kwenye magamba utafiti unaonyesha kwamba kwenye haya mapenzi yanaonyesha kwamba ina uwezo wa kuhifadhi bakteria na wadudu kulingana na mazingira yaliyokulia samaki, kwa mfano wa kufugwa na kadhalika. Kwa hivyo ni vizuri ukasafisha vizuri magamba ya samaki ili sihifadhi wadudu kwa kiasi kikubwa, lakini pia huku ukiwa na maji ya moto vizuri. Lakini kitu kingine tunasema kwenye damu, kwenye mishipa mikubwa na mishipa midogo, mara nyingi husambaza bakteria kiurahisi zaidi, kwa sababu hii ni jamii ya nyama, ingawa ni nyama nyeupe. Hivyo basi ni vizuri ukakatakata samaki, wengine wanaita asusa, hali maarufu huko kanda ya Ziwa. Katakata samaki wako vizuri, then unaweza ukatibu kwa limao, tangawizi, umeona bwana, na kitunguu swaumu unapakapaka pamoja na chumvi. Kwa wale wanaotumia pilipili unaweza ukaweka kwa mbali, ili inaenda kuzuia bakteria isisambae sana kwenye vyombo vyako vya nyumbani, na pia usipate matatizo. Mfano hawa salmonella mara nyingi wanaweza kapelekea kuharisha, homa ya tumbo au maumivu ya tumbo muda mwingine. Kwa hivyo unapoandaa samaki hakikisha unakuwa na viungo hivyo vinamaliza, vina protect samaki wako na utakaa vizuri, na hakikisha utumbo uko vizuri na umeondoa. Hii ni Erastobe Food Product. Tuna kuelekeza namna ya kuandaa lishe yako vizuri. Siku nyingine tutakuja tutaipika vizuri uone jinsi ambavyo inaandaliwa asusa. Ya. Uwe makini sana unapoandaa samaki, sio nyama tu, nyama nyekundu, no, hata nyama nyeupe pia. Nafikiri umenielewa.